In those functions are vetted, are registered by the institute, and are in good standing.
Elsewhere, human rights groups in Kilifi County have issued a 7-day ultimatum for the government to remove the Sabaki Bridge police roadblock, or else they will hold mass demonstrations to push for its removal. The activists alleged that the roadblock, being manned by hooded special forces police officers, had become a menace to the public as the police were harassing people and taking bribes. Led by Francis Ouma, the Rapid Response Officer for the Muslim for Human Rights, the activists say they had received complaints from the public that the officers were subjecting motorists and passengers to harassment, thus delaying their journeys while conducting the searches. Ouma added that the officers have no police numbers.
Haja ya ku threaten people kwa sababu wale maofisa wanafanya hii shughuli ni watu ambao wameziba uso, wamejificha, hawana identity, plate number za gari wameficha. Kwa hivyo ni tishio kwa wale watu ambao wanapita, watu they are feeling they are being threatened.
Na sisi tunaona this is illegal barrier. Kenya, we are not at war. Saizi hakuna mambo ya taharuki wala insecurity sehemu za coast ama pwani ya Kenya, hususan sehemu za Malindi ukielekea sehemu za Garsen. Kwa hivyo twataka kama shirika watolewe haraka iwezekanavyo pale. Hawa watu hawako sensitive na mila na tamaduni ya watu wa pwani, wanapeksheni kina mama, wana lot of delay, hatujui wanataka nini, wana search, hawana expertise, sijui wanaangalia ID, hatujui kama ni migration officers au ni registration officer, wamejifunika uso. Sasa tushangaa police security gani wewe wajifunika uso, hatujui, ukiumiza mtu, ukiibia mtu.
Well, and that is where we wrap up KTN Weekend at 1 this Sunday. Thank you for your company and always trust in KTN. My name is Grace Nganga. Good afternoon.